Mheshimiwa Kasaka, jiandae sasa. Mchangiaji wetu wa mwisho atakuwa Mheshimiwa Nyamoga.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kupata nafasi niweze kuchangia kwenye hotuba nzuri sana ya ofisi ya TAMISEMI. Kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na wasaidizi wake, vijana mahiri wachapakazi wanaokimbia huku na huku, na mimi nawashukuru sana waziri pamoja na naibu waziri wote mshafika Chunya. Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kufanya. Lakini pia tupongeze serikali yetu awamu ya sita kwa namna ambavyo imeweza kushusha miradi mingi kupitia TAMISEMI, imeweza kushusha fedha nyingi sana kupitia TAMISEMI. Tumpongeze sana mama yetu Samia Suluhu kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kufanya, na nyinyi kama wasaidizi wake mmekuwa mnaweza kumsaidia. Sisi sote tumekuwa mashahidi namna ambavyo fedha hizi zimekuwa zinakwenda kwenye majimbo yetu, kwenye wilaya zetu. Nianze tu kuzungumza kwenye upande wa TARURA. Tumeona namna ambavyo kila mmoja hapa ameweza kuguswa na pesa nyingi sana ambazo zimekwenda kwenye upande wa kujenga mabarabara, hasa barabara ya TARURA. Pesa hizi zimeshuka mapesa mengi ambayo yameweza kwenda kule kwenye vijiji vyetu, kwenye kata zetu, kwenye wilaya zetu, na ameweza kuchechemua uchumi wa kwenye maeneo yetu yale. Na kwa mara ya kwanza sisi tumeweza kupata fedha nyingi. Kwa wilaya ya Chunya peke yake tumepata zaidi ya bilioni 2.3. Ni fedha nyingi ambazo tumezipata kipindi chochote ambacho wilaya hii imeumbwa. Tuipongeze sana serikali kwa kazi kubwa ambayo imeendelea kufanya. Lakini pesa hizi pamoja na kufika huku, tumeona namna ambavyo zimeweza kuchechemua uchumi wa nchi, namna ambavyo wakandarasi wameweza kuzidiwa kwa miradi mingi waliokuwa nayo. Leo hii wakandarasi tunawadai kazi, sio pesa. Pesa zimekwenda huko nyingi za kutosha, lakini wao ndio wamekwama kuitekeleza kwa wakati. Aidha hawana vitendea kazi, hawana wataalamu wa kutosha, ambao ipelekea mpaka hii miradi kwenda kwa kusuasua. Lakini kwa upande wa serikali tumeona kwamba fedha zimeweza kwenda kwa wakati. Tunaweza kuipongeza sana serikali hii, imeweza kufanya mambo makubwa sana. Lakini pamoja na kufanya mambo makubwa haya, tuwapongeze. Nimeona kwenye hotuba yako hapa ya budget, yale mawazo ambayo tumekuwa tukishauri serikali mara kwa mara, nimeona mmeweza kwenda mmeyachukua. Tulikuwa tunawaambia kwamba mwaka wa fedha unaanza Julai. Nyinyi mlikuwa mnakaa mnasubiri Julai mwaka wa fedha unapoanza ndio mlikuwa mnaanza kutangaza tenda kwa ajili ya kufanya hizi kazi za ujenzi wa barabara. Lakini tumewashauri mara kadhaa, nimeona kwenye bajeti yako mmesema sasa haya mmeyapokea na mmeweza kuyafanyia kazi. Sasa hivi mnaanza kutangaza hizi tenda ili kuanzia mwezi Julai mwaka wa fedha unapoanza, maana yake watu wanapewa sasa mikataba hii na kazi zinaanza kwenda kwa wakati. Hii tunawapongeza sana. Na kwa kweli ule mtaratibu wa nyuma ule ulikuwa unatukwamisha sana. Leo hii sisi kwa Chunya unakuta fedha zitoka toka mwaka jana mwezi wa 8 wa 9, leo ndio miradi ya barabara inatekelezwa. Watu wamepata shida kipindi chote cha masika wakati fedha zipo. Lakini kwa utaratibu huu ambao mmeanza nao umetuambia leo, kwa kweli tunawapongeza sana na mmechukua ushauri wetu uliokuwa mzuri sana. Lakini pamoja na hayo tumeona kwamba sasa TARURA pamoja na kazi nzuri ambayo wanafanya, lakini na wao pia kuna changamoto wanazo. Wana changamoto za wafanyakazi, wana changamoto za mainjinia. Sisi wilaya yetu ya Chunya tuna mainjinia watatu, almost kama wanne. Wilaya ni kubwa sana. Kwa mkoa wa Mbeya tuna karibu eneo la ukubwa zaidi ya 40% ya mkoa mzima wa Mbeya. Sasa unapotupa wakandarasi watatu na bosi wao mmoja pale mkuu wa idara, maana yake unatulinganisha sisi na wizara na wilaya nyingine, sisi tunakuwa kwenye wakati mgumu kwenda kusimamia hii miradi yetu. Matokeo yake kule barabara za vijijini zinakosa usimamizi mzuri wa mainjinia hawa wawepo kule kwa wakati. Barabara zinajengwa, wakati mwingine zinajengwa mkandarasi ajenga chini ya kiwango, lakini mainjinia wetu hawa wanashindwa kufika maeneo husika kwa wakati kuweza kusimamia. Kwa mimi nishauri kwenye ajira ambazo zinakuwa zinatolewa hizi, pamoja na kuajiri mainjinia hawa, tuajiri pia na wale mainjinia wakati, wale matechnician wawepo, wawe ndio wanashinda kule kule site muda wote. Wataweza kutusaidia sana. Wataweza kutusaidia sana kuhakikisha kwamba thamani ya fedha inayotolewa inakwenda sambamba na kazi ambayo inaenda kufanyika. Lakini pia jambo jingine kwenye upande wa TARURA ni vitendea kazi, hasa magari. Wilaya zetu hizi zinatofautiana, wilaya za mjini na wilaya za vijijini. Wilaya za mjini ukiwapa magari ya kawaida, ukiwapa pickup za kawaida, wao zinaweza zikawasaidia sana. Lakini kwa wilaya zetu sisi zenye barabara, miundombinu mibovu ya barabara kama wilaya yetu ya Chunya, Kuweza kuwapa pickup ya kawaida ni ngumu sana utekelezaji wake kwenda kusimamia hii miradi. Kwa hiyo niombe sana, wakati ugawanyaji wa rasilimali hizi za magari unafanyika, wilaya sisi hizi zenye miundombinu dume tuweze kupata yale magari ambayo yanaweza kaimili, tuweze kupata Land Cruiser pickup ziweze kuweza kufanya kazi kule. Leo tunapozungumza hapa, sisi pale wilaya ya Chunya tuna pickup moja ambayo pickup yenyewe hiyo bado ni mbovu. Leo ni spana mkononi. Matokeo yake mainjinia wanashindwa kwenda kufanya kazi kufikia miradi kwa wakati. Kila siku wanabisha hodi kwa mkurugenzi kwenda kuomba magari pale. Kwa hiyo niombe sana, kwenye bajeti zenu hizi mnapotenga vitendea kazi, muone miundombinu ya wilaya za vijijini hizi tuweze kupata magari ambayo yataweza kutusaidia kuweza kufikia na kuweza kusimamia hii miradi kwa wakati. Jambo jingine la kuweza kuchangia, nichangie kwenye upande wa elimu. Niipongeze serikali, imefanya kazi kubwa, imeweza kujenga miundombinu ya majengo vizuri sana. Sisi sote tumekuwa mashahidi, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita Mama Samia. Niwashukuru sana viongozi wa wizara pamoja na kazi kubwa hii iliyofanyika. Leo hii majengo yetu kule yanakuwa hayajaweza kutumika ipasavyo. Majengo yamekamilika, watoto wapo, lakini hatuna walimu wa kuweza kwenda kuwafundisha watoto wetu. Lakini pamoja kwamba shule shikizi zimejengwa kule, na leo hapa naona umezungumza kwamba zitaendelea kwenda kujengwa, tuone namna ambavyo hizi shule shikizi hizi tuwapeleke walimu ambao wanaweza kukaa kwenye mazingira yale, na walimu wanaweza kukaa kwenye mazingira yale. Tunao sasa hivi walimu wapo wanaojitolea. Ajira zinapotoka hizi, wao ndio tuwape kipaumbele, kwa sababu tayari wameweza kumudu yale mazingira. Ajira zilizopita awamu iliyopita tumeona walimu wanaojitolea wameachwa. Sasa tunaomba sana awamu hii walimu wanaojitolea wale waweze kupewa kipaumbele cha kwanza. Hii itaweza kutusaidia sana. Lakini pia niwapongeze, mmesema mnakarabati shule kongwe. Sisi pale Chunya tuna shule zetu kongwe za miaka mingi toka enzi za hatujapata uhuru. Shule ya msingi ya kati ya Chunya Kati, shule ya msingi ya mjini pale tumerisi toka kwa misionari, zimechakaa, zimeharibika, zimekuwa za muda mrefu sana. Sasa shule shikizi zinakuwa ni nzuri kuliko zile shule ambazo zilikuwepo muda mrefu na zipo katikati ya mji. Tuombe sana mnapotenga kwenye bajeti yenu zile shule kongwe mweze kuzikumbuka, na hizi shule tutaweza sana kuendana na sambamba ya utoaji wa elimu bora tunaoendelea nayo. Lakini pamoja na haya, walimu tutapeleka kule, tuone tuweza kuona namna ya kuweza kuwasaidia kuwajengea nyumba kule. Kwenye shule shikizi kule kuna maeneo mengine sisi yanao kule wanaokaa wafugaji kule, hata nyumba ya kupanga mwalimu hakuna. Sasa tuone namna ambavyo kupitia wizara yenu kushirikiana pamoja na elimu kuona namna ambavyo tutaweza kujenga shule kule, kujenga nyumba za walimu ili walimu wetu hao waweze kufanya kazi katika mazingira mazuri. Jambo la mwisho nizungumze habari ya afya. Na wenyewe tuwapongeza serikali, imefanya kazi vizuri, miundombinu ya afya imejengwa vizuri, vituo vya afya vinajengwa, zahanati tunaona zinajengwa. Na kwa kweli kazi inayofanyika maana yake tunaenda kuwajali Watanzania kuhakikisha kwamba wana afya bora zaidi. Lakini pamoja kwamba miundombinu hii ya majengo yanajengwa, lakini bado tuna changamoto ya vifaa tiba. Vifaa tiba kwenye zahanati zetu, kwenye vituo vya afya hatuna. Mimi nikupe mfano, tuna zahanati, tuna kituo cha afya cha Mtande kimekamilika toka 2019, lakini mpaka leo hakina vifaa tiba pale. Sasa hicho ni kimoja ambacho ni kituo cha afya cha Mtande, lakini tuna kituo cha afya cha Makongorosi kimekamilika, tuna kituo cha afya cha Matwiga, na sasa hivi tunaenda kukamilisha kituo cha afya cha Kambikatoto. Vyote hivi havina vifaa tiba. Tuombe sana serikali inapofanya mambo haya ihakikishe kwamba vifaa tiba vinakwenda hivi.
Asante sana ya pili hiyo kwa mchango mzuri. Sasa mchangiaji wetu wa mwisho Mheshimiwa.
Asante sana, nashukuru, naunga mkono hoja Mheshimiwa Naibu Spika.